Hello Team Dave, habari za asubuhi. Nafurahi sana kwa yale mambo ambayo yametendeka. Senior Dave ameweza kupatikana, ndio raha yetu, nayo ndio maombi tulikuwa tunaomba sana sana ili Senior Dave aweze kupatikana. Mimi nashukuru sana Fred pamoja na 2K TV na Wambo nao wengine, lakini Wambo amefanya kazi nzuri sana na kazi ya muhimu sana. Jana nimeongea na Fred na yale yenye uliona, hata yenye niliona hapo pia mimi, ni Mungu asaidie. Senior Dave anahitaji maombi, maombi sana, maana ninajua Team Dave ni watu wenye tuko hapa kwa ajili ya kumsupport Senior Dave kwa njia yoyote ile, kwa njia ya kutoa fedha zetu, kwa njia ya maombi. Basi mimi ningeomba tuungane pamoja, Team Dave, tumuombee Senior Dave tafadhali, maana mimi ninajua hayo ndani ya maji, yani umewekwa hapo ni kama sasa ulisikwa ndani ya maji, na hayo maji ni baridi. Wacha aingie hospitalini, Mungu amsaidie aweze kupona. Lakini sasa tukirudi kwa huyu posi wa yale magaidi, huyu mama, mimi kivyangu kabisa, tumeongea na Fred jana, huyo mama ni aletwe chini kabisa, ni apiwe yake, awekwe chini, maana hakuna kitu anasaidia, na ni mtu mwenye asa promise vijana wake atawapatia pesa, na amekuja kuachia mzigo watu wengine watoe pesa walipe hawa vijana ili waweze kumwachilia Senior Dave. Na hiyo mipango yote ilikuwa imefanywa na huyu mwanamke. Kama analinga tu anapita hapa na pale akisema mimi niko na pesa mingi, mimi nipo ready, mbona angeweza kulipa hawa vijana wake? Shida yake ni nini? Anataka risasi tu. Ni awekwe chini, mambo mengine iendelee. Kitu kingine ambayo nataka kuongelea ni huyu Chambe. Chambe naye anakaa hata afadhali wanawake. Yeye ni kulia tu, ni kulia tu mpaka sasa watu wamemuonea, ameonewa, yeye ndiye amekuwa dramu ya kupiwa kila mahali. Kwa sababu ya kukaa kwake amekaa, yani hata simuelewi kabisa. Hiyo tutaongea pamoja na Simeon tuweze kuzungumza na Senior Dave, tuweze kuona huyu Chambe anafaa kuingia kwanza kwa class kidogo akafundishwa, maana ni mwanaume. Mwanaume lazima uwe ngangari katika hali zote. Mwanaume lazima ujikakamue. Ndio ni huzuni yale yenye ulikuwa unayaona si rahisi, lakini mwanaume unajikakamua, fanya kazi kwa bidii. Si wewe sasa unakaa hapa wewe ndio unapiga nduru hata zaidi ya mwanamke. Wambo, umeshinda sana hata huyo Chambe, umemshinda tena mbali sana. Fred ana deserve a gift. Hivyo hivyo hata Wambo, tutaanza mchakato mzima wa kutafutia Wambo zawadi, maana amefanya kazi muhimu, yani ameng'ang'ana yake yote. Ile sehemu hiyo ilikuwa inahitaji wanaume wenye nguvu, lakini sasa kama wanaume wengine ni kama Chambe wa kuenda kulia ovyo ovyo mpaka waonewe wawe wanapigwa kama drum, hafai kabisa. Afadhali hata hivyo Wambo alisaidia kuliko huyo Chambe kabisa. Ila mafanisi wangu, mafanisi wa Team Dave, chenye tunaomba zaidi sasa ni maombi kwa Senior Dave, ili tuweze kumuona ametoka hospitalini, afya zake zimemrudia kama kawaida. Hilo ni jambo lenye tutafurahia na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Senior Dave amefanya kazi ingine kubwa sana. Amesaidia watu wale wenye wamefinyiliwa chini, wamepata haki yao kupitia kwake. Hayo yote ambayo ameweza kuyafanya ni mambo ambayo tunafaa kufikiria, tuhesabu yale mazuri amefanya, tuseme kweli he deserves to live. Na hawa magaidi wasiachiliwe, ni mtu awekwe chini, maana sasa tushapata Senior Dave. Sasa wacha mtu awekwe chini kama huyo mkubwa wao vile amewekwa chini, safi sana.
Fred, kazi nzuri. Watu wasi wanasumbua tu, lete pesa. Kila mkienda tu step mbili tatu ongeza pesa. Step mbili tatu bado tena pesa imeongezeka. Kwani pesa inalimwa tu shambani kama ama ni miti tunaenda tunakatakata tu matawi. Hawajui vile tunang'ang'ana huko chini chini, na sisi tukipata pesa tunatumana kwa ajili ya kusapoti hayo mambo yote. Wao wanaona tu kuongeza pesa, kuitisha pesa, pesa, pesa kila wakati. Mtu anaitisha pesa anapewa risasi. Mtu analia anasema ongeza pesa, ongeza pesa, pata risasi. Kuna haja ya kusumbuana na watu. Nasumbuana na watu na pembelezana na mtu ya nini? Hakuna kupembeleza. Piga yeye risasi. Lakini tunashukuru. Mimi mwenyewe niko na raha, nimefurahi kabisa. Nimeongea na Fred, ameniambia bado Senior Dave anaendelea vizuri na anarudiliwa na afya zake. Tunashukuru Mungu. Yale maombi ambayo tumeomba, zile fedha ambazo tumeweza kucontribute, mwenye atatulipa tu ni Mungu. So wapendwa wangu, tutaendelea kufuatilia tuweze kujua vile Senior Dave anaendelea pale hospitalini, lakini nisaongea na Fred, msijali kabisa. Hali yake ni nzuri na bado ni mzima na anaendelea vizuri. Msijali. Maombi yenu yamefanya kazi. Fedha zenu ambazo mmecontribute zimesaidia kabisa. Kenya kimebakia ni tumuone Senior Dave akiwa amerudi kazi yake, nasi tuweze kuendelea tu kumuona na aendelee kupea haki wale ambao wamefinyiliwa, na vile vile ameendelea kufanya kazi yake, aendelee kufanya. Ndio raha yetu, tukimuona ako sawa, afya yake ni mzuri, basi tunasonga mbele. Nashukuru kwa yale ambayo mmefanya, team Senior Dave, tuendelee kushikana mkono. Kwanza hii kazi yenye 2K wamefanya na Fred, huo ndio urafiki sasa ambao tunataka. Hata hapa ndani ya Team Dave, huo ndio urafiki tunataka. Yaani hata Waswahili wanasema akufaya kwa dhiki ndiye rafiki. Sasa Fred vile amejikakamua na 2K TV wameonyeshana ule ushujaa ya kuwa wanampenda kweli Senior Dave. Wengi walikuwa wanaulizia, wewe unaongea hapo uko wapi, mbona hujafika hapa? Na kuambia sisi tuko pamoja na Senior Dave 100%. Ni ile tu hii kufanya kazi. Nilikuwa nimeenda mbali kidogo kikazi, but nimerudi sehemu yenye naweza kuendelea. But hata kama niko mbali hivyo, tuna support Senior Dave through kucontribute na pia maombi muhimu sana. But sasa tumerudi, tutapanga vile tutafika huko kwa ground, mtuone ili muweze kujua kweli si eti tunaongea ongea tu hapa. Tuko pamoja na kazi inaendelea kuchapwa. Kazi lazima ifanyike. Urafiki lazima huwe urafiki wa kweli, sio ile urafiki wa unafiki tu. Mtu anasema ni rafiki, nampenda nampenda, lakini hakuna kitu, hewa tupu. Hakuna. Urafiki lazima iwe ni urafiki wa dhati. Yaani wakati mtu ako na shida, saidianeni na yeye hapo hapo. Huo ndio urafiki tunataka kujenga ndani ya Team Dave. Nawashukuru nyote, endelea kusubscribe, tuendelee kushikana pamoja na tuone victory for Senior Dave. Thank you. Muwe na siku njema na muendelee kuwa rocked hapa ndani, tu subscribe, tutaendelea kuwa update chenye kinaendelea. Asante sana.